Stori kubwa ambayo tunaenda kuizungumzia hapa, mfuatiliaji wa Home Sport TZ, ni stori kuhusiana na mchezaji raia wa Zambia Clatous Chota Chama, mwamba huyu kutoka Ndola ambako ndio sehemu ambako yeye amezaliwa. Ni mchezaji ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Hivi karibuni kulikuwepo na maneno mengi sana kuhusiana na mchezaji huyu kuhusu kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambayo kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wakizungumza kwamba mchezaji huyu aweze kuondoka tu ndani ya kikosi hicho kwa sababu ameshafanya mambo kila kitu kwao, inawezekana hawezi kuipambania tena klabu hiyo kutokana na mambo ya kinidhamu ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa mara baada ya mchezaji huyu kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ni mchezaji ambaye ameweza kufanya makubwa sana tokea sakata lake liweza kupita na ndani ya kikosi cha Simba ambacho kimeanza kuwachanganya mabosi wa Wekundu wa Msimbazi kwamba kuhakikisha wanampa mkataba mpya mchezaji huyu, kwa sababu tayari kuna tetesi za kwamba klabu ya Azam FC wanataka kuanza mazungumzo ya kuhakikisha wanaweza kumsaini mchezaji huyu ambaye ni Clatous Chota Chama kutoka nchini Zambia, mchezaji ambaye ni anapokuwa na mpira anakuwa ni mchezaji mtulivu zaidi. Hata Benchika mwenyewe ameamua kukubali uwezo wake na kuzungumza kwamba vitu vingi ambavyo watu wameviona kutoka kwa Chama bado hajavionyesha, kwamba walivyoviona ni vichache, ambao ni vitu ambavyo vinazidi kuleta taswira nyingi kwa watu wengi. Sasa uongozi wa Simba kwa hivi sasa unapambana kwamba wahakikishe wanamsainisha mkataba mpya mchezaji huyu ambaye ni kiungo fundi ndani ya kikosi hicho na mchezaji tegemeo, na tunaweza tukazungumza kwa hivi sasa pia wanaweza wakampa jina la legendary ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya ndani ya kikosi hicho. Sasa Clatous Chota Chama, kwa taarifa ambazo sisi The Home of Sport tumezipata kwamba mchezaji huyu anahitaji mkataba wa miaka 2 ili aweze kusaini kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na ndicho kitu ambacho Clatous Chota Chama anakihitaji, kwa sababu uongozi ulikuwepo ulikuwa unazungumza kwamba wao walikuwa wanahitaji kuweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja, na ni kitu ambacho inaonekana Chama yeye hajalizia kuweza kupewa mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Anajiona bado ana thamani ya kuweza kuendelea kuipambania nembo ya klabu ya Simba, na Chama mwenyewe anataka kuweza kuweka heshima tu ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu hataki kuondoka vibaya ndani ya kikosi hicho, na ndio maana anataka kubaki kama legend ndani ya kikosi hicho kutokana na mambo makubwa ambayo ameyafanya, ili hata siku ambayo ikitokea anahitaji kuweza kurudi kufanya kazi, ni rahisi viongozi wa pamoja na mashabiki kuweza kumkubalia kutokana na historia ambayo atakuwa ameiacha ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Ndio vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi kwamba Chama anataka mkataba wa miaka 2, la sivyo kwamba huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho. Lakini ameweza kuzungumza kwamba endapo hatasaini huo mkataba anatamani asijiunge na klabu za Tanzania kutokana na heshima ambayo mashabiki wa Simba wamekuwa wakimpa ya kuwa nyuma yake. Kwa hiyo yeye anasema endapo viongozi hawatompa mkataba wa miaka 2 basi inawezekana akaondoka labda kwenda nchini kwao Zambia ambako akaenda kumaliza soka, kwa sababu anatamani sana asaini mkataba wa miaka 2 ili awe confidence, na endapo atasaini mkataba wa miaka 2 pia hata viongozi wa Simba itakuwa ni nzuri zaidi kwao, kwa sababu watapunguza zile pressure za kumsainisha mkataba wa mwaka mmoja afu akafanya vizuri, mkawa mnataka kumshawishi kuendelea kubaki, afu kuna vilabu ambavyo vikaweza kuweza kuweka ofa kubwa. Kwa hiyo Chama na Azam na wao kwa nia yao ambao wanahitaji kuhakikisha wanampata mchezaji huyu anajiunga na klabu yao, ni watakutana na changamoto hiyo, kwa sababu viongozi wa Simba wanahakikisha wanampata mchezaji huyu Chama kwa kuongeza mkataba wa miaka 2, na mchezaji mwenyewe bado ana hamu kubwa ya kuhakikisha anaitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na mafanikio makubwa ambayo yeye ameshafanya ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Kwa kikubwa, mfuatiliaji wetu wa Home Sport TZ, endelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home Sport TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu na usisahau kulike kupitia ukurasa wetu wa YouTube na Instagram. Ukiweka notification on pia utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo punde tu tutakapokuwa tumezichapisha kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa kuifanya Home Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.